Mapito sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 12 tulisha pale ambapo Masumbuko alikuwa ndani ya ofisi ya walimu na alikuwa anataraji kupokea adhabu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Yaani nimekupigisha magoti alafu na kaidi na unaanza kujivuta nyuma. Leo nakutoa hayo masikio yote mawili, mjinga mkubwa wewe. Ila mwalimu alizungumza vile na kisha akamsogelea Masumbuko na kumshika mikono yake miwili. Na huku miguu alikuwa anaiunganisha yote na kuifungamanisha na miguu yake. Kitendo kilichompelekea Masumbuko ashindwe kabisa kufurukuta. Ni hapo ndipo fimbo zilipoanza kuyasalimu makalio yake, ukiachilia mbali maji kwa robo tatu ya mwili wake akiwa kama binadamu. Lakini vile vile kitu kilichokuwa kinafuatiwa kwa kuchukua nafasi kubwa ndani ya mwili wake ilikuwa ni uoga. Mwili mzima wa Masumbuko ulikuwa umezungukwa na uoga, na hata kabla fimbo haijatua kwenye makalio yake tayari alikuwa ameshaanza kubweka zamani, kitendo kilichomuudhi sana mwalimu na kumwadhibu haswa. Aliita kila aina ya majina aliyokuwa anayajua, lakini bado haikuwa sababu. Alipomuita mama yake na kumwambia kwamba anakufa, bado hakuona msaada wowote kutoka kwake. Alibadili jina na kumuita Mungu wake tena, alikuwa anaita kwa makelele yote. Eti Mungu, naniona jinsi ninavyotaka kuuliwa mimi mwanao, naomba niokoe. Pamoja na maneno hayo yote, lakini bado hakupata kabisa msaada. Viboko vilikuwa vinaendelea tu kutua kwenye makalio yake, na kuna wakati ilibidi avizoee tu, kwa sababu mchapaji hakuwa hata na mpango wa kumaliza zoezi hilo mapema. Alicharazwa mpaka machozi yakamuishia, akajikuta hata akili ya machozi hayamtoki tena, mpaka anaachiwa sasa alikuwa ni nyanga nyanga. Utarudia tena kwa mtoro? Mwalimu aliuliza swali hilo huku akiwa anavuta pumzi kutokana na shughuli ile pevu aliyokuwa anaifanya. Hapana, hapana mwalimu, sintorudia tena. Masumbuko alizungumza vile huku akiwa na hema juu juu, mate akiwa amemjaa mdomoni, pumzi ikimsumbua. Ukirudia tena tukufanyaje? Nikirudia nichape kama hivi. Kama hivi mwalimu. Wewe nunda si ndio? Hapana mwalimu, mimi sio nunda. Ni vipi unahitaji adhabu kama hii tena kama utarudia kosa? Umezoea kuchapwa si ndio? Haya, jibu tena, ukirudia nikufanyaje? Nikirudia basi ni uwe tu mwalimu. Yaani nimeamini kichwa chako kwamba mnazo kabisa wewe. Hapana mwalimu. Zimo. Sawa. Nimetunza hiyo adhabu. Mwalimu alimgeukia mama yake Masumbuko na kisha kuzungumza naye. Sasa mama, nadhani hakuna shaka kwa sasa. Nenda tu kwa mkuu ukalipia tu pesa ya passport na mambo mengine yatafuata. Ondoa shaka mwalimu, lakini nakuomba sana umshughulikie huyo mtoto mpaka akili yake ikae sawa. Ana ujinga mwingi sana huyu, sijui hata kautolea wapi. Usijali mama, ni kazi yetu hiyo, atanyoka tu. Ni hapo ndipo Masumbuko pia alipochukuliwa na kupelekwa moja kwa moja hadi darasani. Hakika Masumbuko alikuwa wa kuhurumiwa sana, na kama ungepata muda wa kumtazama jinsi suruali yake ilivyokuwa imetapaka mistari ya fimbo, basi ungemhurumia sana. Hakuweza kukaa hata kwenye dawati, kitendo kilichopelekea aende kuomba ruhusa ya kurejea nyumbani. Siku nne zilipita bila Masumbuko kwenda shule, yoyote ilitokana na maumivu aliyokuwa nayo. Hatimaye wiki nzima ilipita akiwa nyumbani tu. Alianza kwenda shule mara baada ya wiki mpya kuanza, na huku akawa mkimya sana kama sio yeye. Na hata hivyo rafiki yake kipenzi alikuwa tayari ameshahama shule, kwa hivyo hakuwa na rafiki mwingine. Uonevu kwake ulianza kuzidi tofauti na zamani. Ni hapo ndipo alipoamua kujiweka kwenye dawati moja ambalo lilikuwa na marafiki wawili ambao walihisi huenda wangekuwa wakombozi, kwa sababu wao pia walikuwa na sauti darasani. Lakini Makala, mbona kila siku wewe unasoma mada moja tu? Acha basi Makoe, mwisho wa siku wasikie wanafunzi wengine na kunichukulia vibaya bure. Hapana bwana, ile naona hiyo mada imekukaa sana kichwani. Sijawahi kabisa kuona ukijisomea namna hiyo. Lakini kwa mada hiyo, yani kila muda uko na daftari tu. Yani Makoe, sikufichi kabisa.
Kama tungelikuwa tunaruhusiwa kusoma mada moja tu, basi mimi ningesoma hii mada moja tu ya uzazi. Yaani ni tamu balaa. Ni ujinga tu umekujaa. Wacha mimi nilalie dawati nianze kumwazia tu mtoto Suzi jinsi alivyouteka moyo wangu. Yaani unataka umwazie mtoto wa watu, bado usikii tu we. Naenda kumwambia sasa. Acha basi. Bwana wewe mbea kiasi hicho bana. Aha, umeona haitoshi umenitukana na kunitukana. Sasa ngoja nikamwambie kabisa. Yalikuwa ni maongezi kati ya marafiki wawili, Makala pamoja na Makoe. Mara kwa mara wamekuwa wakitofautiana, lakini hiyo haikuwa sababu ya wao kuchukiana. Urafiki waliokuwa nao hakika ulikuwa ni urafiki wa tofauti sana. Mmoja alikuwa akijisikia kumshtaki mwenzie sehemu yoyote alikuwa anafanya vile, na tena bila kujali. Hata mwingine alipojisikia pia kulipa kisasi alilipa tena bila kuogopa. Siku moja nyuma, Mashaka alipata ziara ya kushtukiza kwenda kumuona rafiki yake Makoe. Ni hapo pia alipomkuta akiwa anatenga maji kwa ajili ya kupata chakula. Ajabu ni kwamba Makoe baada ya kugundua ujio wa rafiki yake Makala akakitemea mate chakula ili kusudi Makala asiweze kukigusa. Vipi, mbona umekitemea mate chakula? Kwa sababu mimi ni mchoyo na sitaki ule chakula changu. Lakini mimi nilikuwa na njaa rafiki yangu. Umesahau jana ulivyonisukumia kwenye matope ili usifiwe na kale kademu? Unadhani nilifurahia, si ndio? Sasa nimeamua kulipiza kisasi namna hii. Lakini kama una njaa sana basi nikuletee unga na maji utenge, kisha upike ugali wako. Mboga ziko ndani. Poa. Basi niletee. Ni hayo yaliyotokea siku moja iliyopita. Sio kwamba Makala alikuwa ameyasahau. Hapana. Na hata walipokutana shuleni pia siku hiyo tangu asubuhi alikuwa akitafuta njia ya kumlipizia kisasi rafiki yake yule. Lakini alikuwa hajaipata njia gani atumie. Wakati ule moyo wake sasa ulikuwa umesuzika mithili ya chombo kilichooshwa na mchanga wa bahari. Swala la Makoe kulalia dawati huku akiwa anaacha ujumbe wa kumwazia binti mmoja ambaye wanasoma naye darasani liliweza kumfanya rafiki yake Makala ahisi kwamba kisasi chake sasa kingetimia. Ni hapo alipotoka kwenye dawati na kumsukuma Masumbuko aliyekuwa ameketi kwenye hilo dawati. Vipi, mbona unanisukuma? Masumbuko alilalamika vile. Nitakupiga kichwa wewe boya wewe. Tangu lini Masumbuko alipenda vita? Madam alikuwa hajaumia, kwake aliona kwamba ni sawa tu. Akayarejesha makalio yake kwenye dawati na kisha kaendelea tu na mambo yake mengine. Makala yeye alielekea moja kwa moja hadi kwenye dawati ambalo alikuwa anaketi binti kwa jina la Suzi. Hakuchelewa, akaanza kumwambia, Suzi, yani Makoe anasema kwamba eti anakupenda. Wakati tunapiga story akaanza kuelezea uzuri wako. Mara wewe sijui ni kama ua gani. Yani simuelewelewe kabisa. Ameanza tabia mbaya. Unasema kweli? Ndio. Hata sasa hivi ameniambia kwamba analalia dawati kwa ajili ya kukuwazia wewe. Yule binti kwa jina la Suzi pale pale akakunja sura kidogo, machozi akamlengalenga na kukawia. Alianza kulia pale pale. Akajitoa kwenye dawati lake na kisha moja kwa moja mpaka ofisini na kukawia sana. Akarejea akiwa mbele huku mwalimu akiwa nyuma. Wanafunzi wote mara baada ya kumwona mwalimu yule wakasimama na kisha kumsalimia na kisha darasa zima likawa kimya. Haya, na alisema kwamba anampenda Suzi kwenye ile darasa? Mwalimu aliuliza vile kwa sauti ya kuogofya sana, lakini hakuna aliyejibu. Mwalimu akarudia tena swali lile lile. Nauliza kwa mara ya mwisho kwamba ni nani aliyesema nampenda Suzi katika ile darasa? Moyoni mwa Makala ilikuwa ni kicheko peke yake ndicho kilichokuwa kinapita. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa amemkomesha rafiki yake na angefurahi zaidi na hata kuyatoa meno yake nje endapo angepata fursa ya kushuhudia fimbo zikitua kwenye makalio ya rafiki yake yule. Mwalimu, ni mimi hapa. Na tena nampenda sana Suzi. Jana usiku nimemuota kwenye ndoto. Ni sauti iliyowashangaza wanafunzi wote wa darasa lile, na hata mwalimu pia alibaki akiwa ametumbua macho yake. Ni si kweli kwamba mwalimu hakuambiwa na Suzi juu ya Makoe, lakini alikuwa ameingia darasani kama ajui ili kumfanya Makoe ajitaje mwenyewe ndani ya darasa. Lakini kilichomfanya yatumbue macho yake ilikuwa sio kumuona mhalifu kajitaja, bali ilikuwa ni kumuona mhalifu tofauti na yule ambaye alikuwa amemkusudia. Yani badala ya Makoe, ajabu Masumbuko ndiye aliyekuwa amesimama na kuzungumza vile, na tena bila hofu yoyote ile ikabidi ajipitishe mbele. Ni wewe kweli ama umerogwa? Mwalimu aliuliza swali hilo. Mara ngapi Ni mara ngapi nikueleze mwalimu? Ni mimi hapa. Na kiukweli kabisa Suzi amenikaa katika moyo wangu. Masumbuko alizungumza vile huku tayari akiwa amekaa mbele. Na wakati ule ndani ya moyo wa Makala kitu fulani kilikuwa kimeingia na kuanza kumkereketa. Alikuwa anamtazama rafiki yake kwa jicho la hasira sana, akiwa anafikiria ni kwa jinsi gani ameweza kuepuka mtego wake. Ni mbinu gani aliyokuwa ametumia, alikuwa anajiuliza tu. Suzi ni huyo mjinga mjinga, si ndio? Mwalimu alimuuliza vile Suzi. Mwalimu, atakuwa ndo huyo ndio. Suzi alizungumza vile huku kilio kikiwa kinamtoka. Swala la Masumbuko kutamka wazi mbele ya darasa kwamba ni yeye aliyekuwa anamwazia Suzi kila siku liliweza kumuumiza sana binti huyo na kujihisi hasira zaidi na zaidi. Alikuwa anatamani amrukie Masumbuko kwa kosa la kukiri wazi kwamba alikuwa anampenda mbele ya darasa, lakini hakuwa na idhini hiyo. Kwake alikuwa anachukulia jambo hilo kama ni uaibishaji fulani au udhalilishwaji vile. Hongera sana. Naona juzi umecharazwa sana viboko, sasa umepona na kuamua kutafuta kosa jingine. Mjinga sana wewe. Wacha nikufundishe sasa adabu mpaka unyoke, na mama yako lazima umuite. Mwalimu alizungumza vile na kumshikilia mkono Masumbuko na kisha akaondoka naye mpaka ofisini. Suzi mara baada ya kusikia vile, tayari moyo wake ulikuwa umesharidhika na furaha ikamjia. Akarejea kwenye dawati lake na kisha kuketi na kisha mambo mengine yakafuata. Lilikuwa ni jambo la kawaida sana na ndivyo ilivyokuwa amezoeleka. Katika mambo batili kwake, basi jambo la kwanza ilikuwa ni kuambiwa na mvulana yote kwamba alikuwa anampenda, na pili ilikuwa ni kuzidiwa na wanafunzi hata mmoja tu wa kike. Alikuwa halali kwa ajili ya kujisomea na kuwaza ni jinsi gani anaweza kuendeleza mbinu za kuhakikisha kuna msichana atakayempita kwenye mtihani, na sio ndani tu ya shule hiyo, mpaka nje ya shule imekuwa hivyo. Mitihani ya ujirani mwema imeweza kulithibitisha jambo hilo mara kadhaa, ukiachilia mbali mitihani ya kata, kanda na kadhalika, ambayo yote aliweza kuwaongezea wasichana wote wa shule mbalimbali, na vile vile aliweza kuchukua zawadi mbalimbali, na hata wavulana pia wamekuwa wakisalimu amri kwa kukiri wazi kwamba binti ule alikuwa ni hatari. Sasa ni vipi ambiwa kwamba anapendwa? Ndani ya akili yake alikuwa ameisha tu kulichukulia neno mapenzi kama ni kitu cha baadaye sana kwake. Alikuwa hitaji kabisa kukikurupukia, maana hata kukijua hakujua wanapendaje, wala hakujua kabisa wanaendeshwaje na mapenzi. Tangu aanze kuzishuhudia kwa macho yake zile hedhi ambazo alikuwa anaishia kuzisoma darasani, tangu azicheke na kuzifurahia baadhi ya dalili za ukuaji ambazo tayari zilikuwa naye, amekuwa akisumbuliwa sana na watoto wa kiume. Asubuhi, mchana na jioni, neno na kupenda lilikuwa linamfuata yeye tu, kitendo ambacho kilikuwa kinamkera sana. Mwanangu, wavulana ni wabaya sana hawa. Utaona kama wanakufuata kwa maneno mbalimbali mazuri na kisha wanakuambia kwamba wanakupenda ili tu uwe nao, lakini nia yao ni kukuharibia masomo yako. Wakimbize, usikubali kabisa mwanangu. Ulikuwa na ushauri aliokuwa anaupata kutoka kwa mama yake ambao uliishi muda wote kichwani, na huo ndio ulikuwa umesababisha kwa kiasi kikubwa sana achukiwe kuambiwa kwamba anapendwa. Wakati ule alipojiaminisha kwamba lazima yule mjinga aliyekiri mbele ya darasa kwamba alikuwa anampenda atakuwa anaadhibiwa, basi amani tele ikamrejea na kushikilia kitabu cha majaribio. Basi amani tele ikamrejea na kukishikilia kitabu cha majaribio kwa ajili ya mitihani ya darasa la saba. Akashikilia na kalamu pia, na kisha akaanza kujijaribu kwa mitihani mbalimbali ambayo ilikuwa mle. Nieleze umetumia mbinu gani kumrubuni huyo mpuzi mpaka akalikalia kosa lake liwe kama lako na kuniharibia mchongo wangu? Makala akamuuliza vile rafiki yake kipenzi Makoe. Ulidhani mimi nitakamatika kirahisi hivyo, si ndio? Yaani unapowaza kunilipiza hivyo visasi vyako inabidi ujue kwamba mimi pia ni bwana mipango. Makoe alizungumza vile. Sijakuuliza kuhusiana na majigambo yako hayo, bali nimekuuliza jinsi gani umeweza kumlaghai huyo mpuuzi. Ni jambo dogo tu, ni tena dogo sana hata kuliko kumchinja kuku kwa kisu kikali, na ni rahisi kuliko hata kunywa supu isiyokuwa ya moto kupitiliza. Wakati wewe umeondoka hapa na kwenda kunisema kwa mtoto Suzi. Makoe alianza kueleza jinsi ilivyokuwa. Hata hivyo maelezo yake yalikuwa marefu kweli kweli, yenye kueleweka kwamba mara tu baada ya Makala kuondoka, ili hali alikuwa amempiga kikumbo Masumbuko. Makoe alianza kuelezea, na hata hivyo maelezo yake yalikuwa ni marefu kweli kweli, yenye kueleweka kwamba mara tu baada ya Makala kuondoka, ili hali amempiga kikumbo Masumbuko. Ni hapo Masumbuko alipomsogelea Makoe na kumweleza kwamba Nia na madhumuni yangu kuja kwenu ni kuomba urafiki. Safari sitaki kabisa kuonewa na yoyote hapa darasani. Naomba niwe rafiki yenu please. Niepukane na uonevu. Makoe alitupalia mbali maneno ya Masumbuko na kumwomba aache kabisa usumbufu, lakini Masumbuko hakutaka kabisa kusikia hata kidogo. Niko radhi kwa lolote mradi tu uonevu uondoke katika maisha yangu. Tafadhali Makoe, naomba ukubali kuwa rafiki yenu. Nazijua nyundo zako nzito nzito, nalifahamu kabali lako la shingo pia. Na hata hivyo natambua vyema mangumi yako ambayo hakuna mwenye nayo. Naomba niwe hata chini yenu please, lakini niepukane tu na uonevu hapa darasani. Ni maneno hayo tu kutoka kwa Masumbuko yaliyompelekea Makoe kuuliza, je, ni kitu gani unaweza kunifanyia ili kama kipimo cha uaminifu wangu kwako? Chochote naweza. Basi unamuona Makala pale? Ndio namuona. Hapo yupo ananichongea kwa Suzi. Na kama unavyomjua Suzi lazima ataenda tu kwa mwalimu na mimi nitapatiwa adhabu. Je, uko tayari kwa kivuli changu? Kivipi? Yaani wewe ndio imiliki adhabu yangu ambayo nitakuja kuipata ili utengeneze uaminifu kwangu. Kama hiyo ni moja kati ya njia za kuondoa uonevu, mama yangu anione shujaa, basi niko radhi kufanya hivyo. Ni hayo ndiyo yalimpelekea Masumbuko kujitoa muhanga, na kisha kile kutoka kwa Makoe kwenda kwa Makala kikaishia pale. Du. Sasa ni vipi mtu ajiweke hatarini kwa ajili ya kutafuta uaminifu kwa mwingine? Makala aliuliza vile. Yaani hata mimi nimeshangaa rafiki yangu. Esi huyu dogo atakuwa amezaliwa na ujasiri wa hali ya juu sana. Sema bado tu hajajua jinsi ya kutumia ujasiri wake. Da. Yaani mimi hata ukinipatia pesa siwezi kabisa kulichukua kosa lako na kujikabidhi mimi. Unajua mwili hauna gharama yote. Sema ndo hivyo. Umenikosa bro. Tafuta njia nyingine ya kulipiza kisasi chako na sio njia hii. Kwa kuwa unaonekana kwamba ni mjanja mjanja, basi safari nitakuwekea mtego utakaopelekea uandikwe kwenye majina ya wapiga kelele. Yaani bora hata usingeniambia mzee. Sasa nitauepuka na huo. Tutaona basi. Hivi umekuja shule kwa ajili ya kusoma ama kutafuta wapenzi? Sasa wewe hata ukiwa na mwanamke utamfanya kitu gani? Samahani mwalimu. Sirudi tena. Vimetosha mwalimu, matako yanawaka moto. Mjinga sana wewe. Yaani leo mpaka yaungue kabisa. Tabia mbaya sana hiyo. Ni vipi umwambie mwanafunzi mwenzako kwamba unampenda? Sirudi tena mwalimu. Na ile jambo lazima lifike kwa mama yako nyumbani. Tunakufukuza shule na barua itakufuata huko huko nyumbani kwenu. Jinga sana wewe. Mwalimu, niko chini ya miguu yako. Naomba jambo hili lisimfikie mama. Mama yangu anaumwa maradhi ya moyo. Anaweza kupoteza hata maisha yake. We mtoto kiboko sana wewe. Yaani unajua kujitetea wewe. Hila zako nimezipenda. Na kwa jambo hilo tu uloniambia na kusamehe. Na usirudie tena eh. Mwalimu alizungumza vile kwa alikuwa anamsindikiza Masumbuko na fimbo moja iliyotoa vyema mgongoni. Masumbuko alitoka ofisini na hasira kichwani. Machungu yalikuwa moyoni. Alikuwa anamfikiria sana binti yule ambaye ndiye aliyemsababishia apone chupuchupu. Akaukimbilia mlango wa darasa lake na hata alipofikia pia moja kwa moja aliufungua kwa hasira na kuingia darasani. Miguu yake ikalifikia dawati ambalo Suzi alikuwa anapatikana. Alipomfikia macho yake akamtazama kwa namna ya hasira sana. Yaani kukuambia tu nakupenda ndio umenisema mpaka nimechapwa hivi. Sasa nakwambia kwamba nitakuoa. Kaseme tena kwa mwalimu. Ha! Wanafunzi wengi waliposikia vile wakajikuta wakiwa wanapatwa na mshangao mkubwa sana, huku wengine wakimcheka Suzi aliyeambiwa maneno hayo. Wakati ule Suzi alikuwa anashindana tu na kifua chake katika kuhema. Hakuweza kabisa kustahimili kirahisi rahisi mapigo yake ya moyo. Yaani bado unaniambia kwamba nakupenda? Hivyo una tabia mbaya sana, si ndio? Suzi alizungumza vile. Usiniambie hivyo mimi. Wewe subiri tu niongee na wazazi wako mahali itoke mara baada ya posa kisha nikuoe. Masumbuko alijibu vile. Wakati ule darasa zima lilikuwa katika kicheko cha haja. Walikuwa wanafurahia sana tukio hilo ambalo lilikuwa linaendelea. Suzi alishindwa kabisa kuvumilia. Mkono wake ulimhamasisha atengeneze kofi. Akafanya vile na kujikuta akiwa analitua vile vya shavuni mwa Masumbuko. Alipomaliza akasonya tu. Yaani kofi la mpenzi hata aliume. Masumbuko alizungumza vile kwa madoido. Suzi hasira zikazidi kumpanda zaidi na zaidi. Akaifikiria namba ya Masumbuko aliyokuwa anaipata. Akaukumbuka uzezeta wa Masumbuko pia, na akafikiria kwamba ni vipi zezeta kama liliendelee kumwendesha. Ngoja nilionyeshe. Na hapo akabumba mate yake ndani ya mdomo wake na kuyaruhusu yaweze kutoka kumfuata Masumbuko.
Yalitoa kwenye paji la uso la Masumbuko na huku mengine yakisambaa. Masumbuko aliona kwamba sasa ile ilikuwa ni dharau. Naona sasa mazoea yamezidi, si ndio? Alifoka vile na kisha akamfuata Suzi na kumweka makofi manne haraka haraka na kuongeza, endelea tu kunizoea ili kusudi nikufunze adabu. Jinga sana wewe. Suzi aliishia tu kushuka chini na kujinamia huku machozi yakimtoka na kisha akasema, naenda kusema tena kwa mwalimu. Baada ya kutamka kauli ile, pale pale akashangaa kofi jingine likimfika usoni na kumfanya anguke mpaka chini. Nenda ukaseme vizuri, mpuuzi mkubwa wewe. Masumbuko alizungumza vile huku akiwa anaelekea kwenye dawati lake, na wakati akiwa njiani mara akasikia tusi, na tena alikuwa ametukaniwa mama yake mzazi aliyekuwa anampenda na kumheshimu sana kuliko chochote kile. Aligeuza macho yake na kisha kuangalia pale tusi ambapo lilikuwa limetokea na kumuona Suzi akimalizia kutamka kauli ile. Na naenda kumwambia mwalimu mkuu. Masumbuko alimrudia Suzi kwa kasi, na kinyume cha matarajio yake ndipo alipoamua kumfumua haswa, akamdondosha mpaka chini, lakini hakujali. Mateke ndio yaliyokuwa yanamfuata Suzi kule kule chini. Ingawa alikuwa anatoa machozi, lakini hakukuwa na huruma kutoka kwa Masumbuko. Upigaji wa Masumbuko uliwashangaza sana wanafunzi wenzake. Ni vipi Masumbuko anapiga mtu kama anapiga mbwa? Akili zao zikawaambia kwamba huenda yuko sawa kimawazo. Ni hapo ndipo wanafunzi kadhaa waliposhauriana kwenda kumwamua Masumbuko. Niacheni nimfunze adabu. Mjinga sana huyu, na tena nitamuua kabisa mimi. Imetosha Masumbuko. Sasa mwisho si utafukuzwa shule. Wanafunzi waliokuwa wanamwachisha walikuwa wanazungumza vile. Niko radhi nifukuzwe shule, lakini sitokubali kabisa ujinga kama huo. Pia ananitukania mama yangu mzazi. Anajua mama yangu anavyonihangaikia huyu. Anapajua mama yangu aliponitolea. Anamjua vizuri mama yangu mpaka anamtukana ovyo. Basi kaosha Masumbuko. Wasichana ndivyo walivyo. Na tena na bahati yake huyu. Nilikuwa nataka nimuharibu ilo domo lake linalojua kutukana mama wa wenzie. Mjinga sana huyu. Na akaseme vizuri. Masumbuko aliyazungumza hayo, waliendelea tu na majibizano mpaka pale alipokubali kuwaelewa waachanishaji wake. Akarejea kwenye dawati lake na kisha kujinamia. Msichana siyokubali kabisa kushushwa, mzuri na mrembo, mwenye kiburi na elimu, aliyekuwa anategemea walimu kutatua shida zake. Kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yake alijikuta akiwa anasahau kabisa wasifu wake. Uoga ulikuwa naye, alikuwa anawaza sana. Ikawa kuzungumza vile tu ameogelea kipigo cha namna ile manusura haribiwa mdomo. Vipi kama kimsababisha mwanafunzi yule afukuzwe shule? Si ndo naye pia atakuwa ameshajipatia tiketi ya kusafiri kutoka duniani. Bado alikuwa anaendelea tu kufikiria ile sauti ya hasira kutoka kwa Masumbuko iliyomwamuru akaseme vizuri. Kwa mara ya kwanza Suzi aliamua kutulia na kusalimu amri, utadhani hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea saa chache zilizopita. Ukimya ukaendelea. Walimu walikuwa wanabadilishana vipindi mpaka pale ulipofika muda wa kutawanyishwa. Mara baada ya kutawanyika shuleni, Makala pamoja na Makoe walishika njia moja na Masumbuko. Lakini mwanangu wa kiboko da, ifu umetolewa wapi ujasiri wa kumfumua namna ile yule binti, na tena bila kuogopa chochote kile? Makala alizungumza vile. Hata yeye amekubali mziki, si umeona ameshindwa hata kwenda kusema kwa teacher? Makoe aliongeza vile. Wakati ule Masumbuko muda wote alikuwa kimya, alikuwa hahitaji kabisa kujibu chochote kile. Lakini sisi tayari tumeshakuwa marafiki, au hujui? Makoe aliuliza vile. Halafu nanyi msinione kwamba niko kimya, basi mnione kwamba mimi ni boya eh? Makoe, jiandae. Kesho nitakufumua mpaka ujiarishie. Haiwezekani kabisa unifanye niadhibiwe namna ile alafu ujiite rafiki yangu mimi. Masumbuko alizungumza vile. Masumbuko, yani kumpiga demu na kusifiwa darasa zima, unadhani unaweza kunipiga hata mimi demu la mbegu? Hii ni chata nyingine kabisa dogo. Nitakufumua fumua mpaka upasahau kwenu. Sawa. Jiandae tu, kesho kutakuwa na mchuano kati yangu mimi na wewe. Poa. Nawe jiandae kesho kurudi kwenu huko damu ziko zinakuchuruzika pua likiwa sio lako tena. Masumbuko akatabasamu na kisha kaianza safari yake kuondoka katika eneo hilo. Swala lile liliingia kwa namna ya kipekee sana ndani ya moyo wa Makala. Ingawa jambo la rafiki yake kupigana na mjinga wa darasa lile kwa kama kituko, lakini ilikuwa ni kwa namna fulani hivi alikuwa na furaha tu. Na sio nafurahi kitu gani? Nafurahi kwa kuwa wazo langu limekamilika na kisasi changu ndo nitakilipa vizuri. Kivipi? Kesho nitawachochea vizuri mfumuane mbele ya darasa.
Halafu nitamfuata Monta au andike majina na mpeleke staff mkafumuliwa vilivyo. Nafikiri sasa kisasi changu ndio kitakuwa kimetimia. Unawaza upuuzi tu wewe. Na kwa taarifa yako ni kwamba Masumbuko nitamfumua ngumi moja tu ya pua mpaka litaenda upande. Sawa. Yangu ni macho tu na ulipizaji kisasi. Waliendelea na maongezi yao mpaka walipofika sehemu iliyokuwa inawaachanisha. Makala akapita njia yake na Makoi pia akapita njia yake. Masumbuko alipofika nyumbani kwao alikuwa amebadilika sana, tofauti na siku zote ambazo huwa. Siku hii alipomaliza kupata chakula alitoka ndani na kuelekea nje, na kisha akachukua makopo ya maji mawili na kuyajaza mchanga, halafu akapanda juu ya mti uliopo nyumbani kwao. Kamba aliyokuwa nayo mkononi akaitumia kuyafunga makopo yale ya maji ambayo kwa ndani yalikuwa na mchanga, na kisha akashuka mpaka chini. Wacha nielekee sasa kwa Master Mazuzu nikaibe ujuzi, alizungumza vile na kisha akatoka mbio mbio nyumbani kwao. Alikatiza barabara kadhaa, vichochoro tofauti tofauti, hatimaye akaifikia nyumba moja iliyokuwa imezungukwa na fenesi. Akaingia mara baada ya kukuta mlango uko wazi. Alimkuta mtu mmoja mwenye kidevu kilichojaa ndevu akiwa nje. Alikuwa ameketi juu ya kiti huku akiwa anaendelea kuzishika ndevu zake zilizokuwa zimekilemea kidevu chake. Macho yalikuwa kwenye kioo. Akamfuata na kisha kumsalimia. Mara baada ya salamu akazungumza, nimekuja kuongeza ujuzi wa ngumi. Mtu mwenye ndevu nyingi alicheka sana mara baada ya kusikia kauli ile ya Masumbuko. Unadhani goigoi kama wewe utaweza kuhimili masharti? Alafu Master Mzuzu, inabidi dharau zako zifike kikomo. Mimi sio goigoi bwana. Sawa. Lakini kwa nini unataka kujifunza kupigana? Kwa sababu kesho kuna mtu nataka nikamfumue fumue mpaka nisalimie. Mapigano ni sanaa kama sanaa nyingine. Na tena hii pia ni sanaa ya maonyesho vile vile. Siwezi kufundisha mtu aina yako hata kidogo. Kwa nini Master Mazuzu? Kwa sababu wewe unaweza kutumia sanaa hii katika ubaya na si katika uzuri wake. Lakini kumfumua anayetaka kufumuliwa huko ni kubaya. Moja kati ya sheria za kisanaa, huruhusiwi kupigana na mtu anayekupiga. Bora ukimbie, bora ukimbie. Kivipi Mzuzu? Mwana sanaa ya mapigano huwa na ujuzi wa hali ya juu sana, na akikasirika huweza kuharibu mambo. Sasa ili kudhibiti hasira zake anashauriwa akimbie. Kama ngumi ndio ziko hivyo basi wacha tuziende. Nitaenda kufanya mazoezi yangu mwenyewe. Mara baada ya mazungumzo hayo ya muda mrefu, Masumbuko aliamua kuaga na kurejea nyumbani kwao. Alipofika kule, shati aliyokuwa amelivaa akalivua na kisha kulitelekeza juu ya kamba. Sekunde mbili mbele alikuwa makini na makopo yake mawili ambayo yalikuwa na mchanga. Alikuwa anayapiga ngumi na mateke. Nusu saa ilimfika akiwa anafanya vile vile. Na tayari kujiridhisha mara baada ya kutoka jasho aliamua kufanya mazoezi mengine aliyokuwa anayajua yeye. Lisali moja lilimtosha kabisa kukamilisha kila kitu. Mwili mzima ulikuwa umechoka chaka chaka. Mara baada ya kumaliza mazoezi hayo alichukua ndoo ya maji na kisha kuelekea bafuni kuoga. Mara baada ya pale akalifuata kochi lililokuwa sebuleni na kisha kupumzika. Na muda mfupi baadaye akajikuta akiwa anaamka mara baada ya kusikia sauti ya mama yake. Mama, umekuja? Nimerudi mwanangu, najisikia vibaya kidogo. Yaani homa iko na mimi. Ni kitu gani hasa mama? Hapana. Ni tatizo dogo tu mwanangu, huenda ni malaria tu. Hebu kanichukulia panado kwanza duka la madawa. Masumbuko alielekea dukani na kisha kununua dawa. Na mara baada ya hapo akarejea nyumbani na kumpatia mama yake dawa aliyokuwa amenunua. Na hata alipopata dawa pia alielekea chumbani kwake na kisha kupumzika. Leo sijisikii kabisa hata kula mwanangu. Wewe pika chakula chako tu, sawa? Mama yake na Masumbuko alizungumzia vile huku mwili wake ukiwa juu ya kitanda. Akiwa ndani nafsi ilimshtua sana kwa uongo aliyokuwa amempatia mwanae. Eti alikuwa ni malaria, wakati kilichokuwa kinamsumbua ilikuwa ni moyo na si kingine. Ingawa hakujua kabisa sababu ya moyo wake kuuma na kukosa kabisa hamu ya kula, lakini ndani ya imani yake alikuwa ametambua wazi kwamba kumwaza Maduhu ndiko kulikopelekea kila kitu. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akijaliwa na Maduhu. Alikumbuka ucheshi wake na mambo mengine mengi aliyokuwa ameyapata kuyafanya wakati ule wa nyuma. Kila alivyokuwa anazidi kukumbuka hayo yote, ndipo alivyokuwa anazidi kujiumiza moyo bila kujitambua mwenyewe. Lakini hakujali. Alichokuwa anajali yeye ni kuwaza na kujirubuni huku akiwa anamrubuni pia mwanae eti anaumwa malaria. Hatimaye usiku ulifika.
Masumbuko aliamka vyema asubuhi na kumsalimia mama yake ambaye alikuwa akiendelea vizuri, na baada ya pale akajiandaa na kuelekea shuleni. Alipofika shuleni alishika ufagio na kuanza kufanya usafi huku ndani ya moyo wake kukiwa na jambo. Baada ya muda pia alielekea pardi yeye pamoja na wanafunzi wenzake. Ratiba zikawa zinaendelea mpaka pale walipoingia darasani. Alipofika alielekea mpaka kwenye dawati la hasimu wake Makoe, na kisha aliketi na kuchukua mfuko wake na akatoa daftari, kalamu mkononi na kisha kuanza kuchora. Dakika moja mbele Makoe alionekana kuwasili ndani ya darasa akiwa na rafiki yake Makala, na ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba wao walikuwa na wachelewaji na walikuwa wameingia shuleni kwa kujificha ili wasionekane na kuadhibiwa. Walifika mpaka pale kwenye dawati lao. "We boya, hebu ondoka hapo iwezekanavyo kabla sijakufanya kitu kibaya," Makoe alizungumza vile. Masumbuko hakuonyesha kabisa kujali jambo hilo, zaidi alikuwa anaendelea tu kuchora chora. He? Yaani unamwambia alafu anakudharau? Muonyeshe kazi bwana. Makala alimchombeza vile mwenzake ile kusudi ampige Masumbuko. We subiri tu. Leo nitamzibu mpaka aende kaburini. Makoe alizungumza vile huku mzuka ukianza kumpanda. Wanaume waga wana maneno mengi. Kama na kiburi basi ni swala la wewe kumsosoa tu kwa nguvu. Chukua hata daftari lake analocholea na kisha litupe kule akalifuate. Nafikiri ndo atatoka. Makala alikuwa anaendelea kuchonganisha tu vile. Morali ikampanda zaidi Makoe. Na hapo akaichukua mikono yake mpaka pale ambapo lilipokuwa daftari la Masumbuko. Akalizua na kulitupa chini na kuanza kulisigina kwa miguu yake huku kicheko kikiwa kinamtoka. Wakati ule rafiki yake akiwa anaendelea kufurahia tukio hilo, Masumbuko yeye jambo hilo lilikuwa limemuumiza sana katika moyo wake. Hasira zikaanza kumpanda kuliko kawaida akiwa anamtamani sana yule mjinga. Kitu ndani ya akili yake kilikuwa kinamsihi kwamba asimame na kisha muonyeshe kazi. Ni hicho pia alikuwa anakiheshimu na kukitii. Akajinyanyua na kisha kumfuata Makoe akamkwida shati la shule. "Acha shati langu mjinga wewe." Makoe alifoka vile, na wakati ule Makoe alikuwa anachomoka taratibu mpaka kwenye dawati la kiongozi wa darasa na kisha akamweleza, "Nilikuwa na wasihi tu tangu muda wasipigane, lakini wao wameng'ang'aniana. Sasa nilikuwa naomba kama kelele zitazidi basi wao ndio wapewe adhabu kama wapiga kelele." Ushauri pamoja na maombi yake vilikubaliwa. Alifurahia sana na kurejea moja kwa moja mpaka walipokuwa mafahari wale wawili. Bado Makoe alikuwa ameshikwa shati tu na Masumbuko. Mdomoni mwake alikuwa anaendelea tu kutoa maneno ya vitisho. Wanaume huwa waongei sana. Mpige tu ngumi moja mdomoni utoke na meno yake manne. Makala alizidi kuchonganisha vile akimwambia Makoe. Ni hapo ndipo Makoe alipoitengeneza ngumi yake na kuiagiza moja kwa moja mpaka ulipokuwa mdomo wa Masumbuko. Na kwa bahati mbaya Masumbuko alifanikiwa kuikwepa ngumi ile na ikasababisha nguvu zake zote Makoe ziende bure. Mwanaharamu mkubwa wewe, Makoe alizungumza vile na kisha akatengeneza ngumi nyingine ya haja na kuitua vyema tumboni kwa Masumbuko. Ngumi ile ilimwingia vyema Masumbuko na hata kumpelekea aliachie shati la Makoe bila kupenda. Na hapo sasa Makoe akawa ameachiwa. Na wakati Masumbuko akiwa anaendelea kuyauguza maumivu aliyokuwa nayo, jamaa alitekeleza teke moja na kulitoa mwilini mwa Masumbuko, na muda ule ule Masumbuko alianguka chini kama mzigo. Mpiga kelele yule bado hakuridhika. Alishuka chini na kisha kumshika Masumbuko, na kisha alianza kumshindilia mangumi Masumbuko. Yani ilikuwa ni kama jini limetoka ujinini na likampata Masumbuko. Pengine mizimu ya kwao ilikuwa imemweleza kuing'ang'ania na kuikamata mikono ya simu yake. Alifanya vile na akabahatisha kumvuta simu wake na kiasi cha kumfanya twete. Na ni muda ule ule aliyokuwa ametumia kumdhihirisha simu yake kwamba licha ya kwamba meno yake yalikuwa ni ya kulia chakula, lakini vile vile yalikuwa ni meno yaliyokuwa yanatumika kuumia adui zake. Meno ya Masumbuko yaliyochongoka mithili ya kalamu ya risasi yalitoa vile vya kifuani mwa Makoe na kumwingia ipasavyo. Makoe alishindwa kabisa kuvumilia. Alianza kupiga kelele na kusahau kabisa mpambano uliokuwa ukiendelea baina yake na hasimu wake. Ni muda ule pia ambao Masumbuko alitumia kumgeuza Makoe na kuanza kumshindilia makonde ya mashavuni mpaka mwalimu mwenye thamana ya kipindi muda ule alipoingia ndani ya darasa. Masumbuko pamoja na Makoe walipatikana wakiwa wanapigana na walipewa adhabu. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kutia adhabu ile, na hata hivyo pia bado walionyesha ubabe wao. Walikuwa wanagaragaza na mpaka mmoja alipoacha shati la mwenzake. Ugomvi wao ukaisha na mshindi asijulikane. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda.